Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mjini ambaye ndio mwenyeji wetu kwa siku ya leo. Natambua waheshimiwa wenye viti mbalimbali mkoa wa Kusini Pemba, mkoa wa Magharibi na wengineo ambao sijawaona, pamoja na viongozi wote, mawaziri, manaibu waziri wa CC, natambua nyote uwepo wenu. Salamu alaikum. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru nyote wanachama wa CCM pamoja na viongozi kwa kujitokeza kwa wingi sana siku ya leo. Asanteni sana, jipigieni makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ilikuwa tutangaze vitu mbalimbali, lakini kwa siku leo ni siku ya furaha sana. Kwanza niseme jambo moja tu kwa watendaji wangu ambao wananifuata nyuma yangu, tuweze kufanya kazi kwa uadilifu, lakini turudi kwa wanachama wetu na chama kirudi kilikoanzia. Nasema hiyo ndiyo kipaumbele changu kabla mrisi wangu hajanitakubalia. Lakini mrisi aliyenita haachwi mtu kwenye chama chetu, haachwi mtu. Kwa hivyo tunapenda kutaka ushirikiano kama mlivyojitokeza kwa wingi leo, basi mtupe ushirikiano wa kudumu ili basi tuweze kufanya kazi yetu vizuri.
Hapa kwa niaba ya wengine, chumba hichi ni chumba kidogo sana, hatuwezi wakaingia waheshimiwa. Lakini ndugu waandishi wa habari mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Naibu Katibu Mkuu, kama tulivyokwisha kukupokea pale bandarini kwa hoihoi, mchereko na nderemo, tunaendelea na ratiba yetu ambayo tumeipanga kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunasema baada ya yote kupita kutoka ofisini kwako, umesema lakini upate nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kwa kadiri mwenyewe utakavyoona na utakavyoelewa, kwa sababu hawa ndio wadau wetu. Safari yetu tukianza na hawa huwa
Sisi oye! Mapinduzi, mapinduzi! Itifaki yote imeizingatia, lakini kwa kutambua naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu wote, bila kumsahau mwenyekiti wa mkoa mjini na mjumbe sekretarieti walioko hapa. Ndugu waandishi wa habari, ndugu katibu mkuu, kama alivyosema naibu kwamba hawa ni wadau wetu sana na wanataka sana kusikiliza kutoka kwetu, maana walisikia kwamba hakuna supu ukosi wamesoroa na kuna supu, sio? Wakapata mshawishi kidogo, lakini huo ndo mwanzo tu wa mvua ni rasharasha. Mimi sina makubwa sana kusema.
Wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Mjini pamoja na wenyeviti wenzio, mjumbe wetu wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Lela Burhan Ngozi, ndugu yangu Shaka Hamdu Shaka ambaye tuliongozana tangu Dar es Salaam, na kushukuru sana, pamoja na wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa, waheshimiwa sekretarieti, wanachama wenzangu, wanahabari, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kumshukuru kwa aliumba mbingu na ardhi. Lakini vile vile, ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo sote tulivyosikia, kikao cha halmashauri kuu ya taifa kilichoketi tarehe 14 jijini Dar es Salaam kiliniteua mimi kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Sio jambo geni, bali ni utaratibu wa chama chetu kupishana katika nafasi za uongozi. Isipokuwa tofauti ni kwamba nafasi hii huwa haigombewi kama ilivyo katika nafasi nyingine ambavyo hugombewa katika uchaguzi mkuu wa chama na wa chama na tayari umeshamalizika. Ndugu zangu waandishi wa habari, shukrani zangu pia ziende kwa viongozi wakuu wa chama chetu, mwenyekiti na makamu wa mwenyekiti na halmashauri kuu ya taifa na kadhalika, kwa kuridhia kupitisha jina langu. Imani yangu ni kwamba chama changu kimeniamini Na nimeona naweza kuwa mrisi wa mtangulizi wangu Dr. Abdalla Juma Sadala Mabodi ambaye amemaliza muda wake. Naahidi kutumia uwezo wangu wote kukitumikia, kukipigania, kukitetea, kujenga na kuimarisha chama chetu kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wote pamoja na naibu katibu mkuu mstaafu. Ndugu zangu, niendelee kuwashukuru viongozi na wapenzi wa kereketo, wanachama na kwa ujumla. Naomba ushirikiano huu walionionyesha leo, ule ulioonyeshwa katika kuteua jina langu uendelee. Waendelee kunipa ushirikiano wa hali na mali katika kutekeleza majukumu yetu ya chama chetu ndani na nje ya chama chetu.
Sawa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, leo ni si siku ya mazungumzo makubwa, ni siku maalum ya mapokezi. Tutakutana tena siku nyingine katika kutekeleza majukumu ya kila siku. Mwisho, ni washukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli yetu hii. Naamini taarifa ya shughuli yetu hii zitawafikia wanachama na wengine wananchi ambao hawakuweza kufika katika eneo hili. Kama mwenezi alivyosema, niko tayari kushirikiana na waandishi wa habari kwa hatua moja baada ya nyingine, na tutashirikiana kweli kweli ili tuweze kutangaza chama chetu. Lakini vile vile panapo madokezo yoyote ambayo waandishi wa habari mnakuwa na kero nayo, msisite kufika katika kwa mwenezi, ili naye basi anaweza kufikisha kwangu, tukaweza kufanya kazi kwa pamoja. Mtangulizi wangu aliwalea sana, na mimi nimshukuru sana kwa malezi yake mazuri sana, lakini naahidi na mimi nitawalea pengine kuliko yeye, nitampita sasa mara mbili na yeye.
Kupitwa oye!
Baada ya maelezo hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Lakini pia vile Samia oye!
Oye!
Dr. Hussein oye!
Oye!
Waneki oye! Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Nikiripoti kutoka katika matembezi ya naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mohamed Saidi Dimwa katika viwanja hivi vya Kisiwandui ambayo pia ni makao makuu ya CCM Zanzibar. Kidawa Mwarabu, Nas Media TV.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.